Asifiwe kanisa. Tusalimiane hewani namna hii. Niko hapa mbele yenu kwa majina yangu naitwa Utukufu Joseph Samsoni Luanyula. Nimeleta neno kwa ufupi, naomba mtegee masikio yenu kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo nilichokiandaa siku ya leo kinasema kwamba mlee mtoto katika njia ya Bwana. Mstari mkuu nitakaosimama nao ni Mithali 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha hata atapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tulionao siku ya leo wamependeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto Mungu awabariki, na walimu pia Mungu awabariki, wachungaji Mungu awabariki, na wazazi wetu nao Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza nayoanza nayo inasema kwamba mtoto akilelewa katika njia ya Bwana anampendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwamba katika Injili nyingi zilizomo kwenye Biblia zinaelezea kwamba watu wengi waliolelewa katika njia ya Bwana wamempendeza Mungu pamoja na wanadamu. Yesu alipokuwa mdogo alilelewa katika njia ya Bwana akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Yohana alilelewa katika njia ya Bwana akampendeza Mungu na wanadamu. Samueli alilelewa katika njia ya Bwana akampendeza Mungu na wanadamu. Daudi alilelewa katika njia ya Bwana akampendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwazuie watoto kuja kanisani. Watoto kama hawa ukiwazuia kuja kanisani, umejifungia baraka zako wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa watoto ni zawadi tuliopewa na Bwana, kwa maana Hana aliomba mtoto akapata. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba mtoto akilia na machozi akigaragara mbele za Bwana akapata mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu alimlilia Mungu akiomba mtoto kwa muda wa siku nyingi akapata mtoto aitwaye Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi waliomba mtoto kwa kugaragara mbele za Bwana wakapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo na sisi tugaragare mbele za Bwana tupate Yesu Kristo aliyezaliwa ndani ya mioyo yetu, aliyezaliwa ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu. Sema eneo letu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba watoto ni jeshi kubwa. Liangalie jeshi likienda Tegeta pale likamsifu Mungu, likapiga sifa, likatoa injili. Watoto kama hawa ni jeshi kubwa, watoto kama hawa ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tusiwazuie watoto kuja kanisani, tusiwazuie watoto kuja kutafuta uso wa Mungu. Mtoto kama huyu ukimuuliza swali la kwenye Biblia na kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi ukiulizwa swali la kwenye Biblia huwezi kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi unaweza kukutana na dini nyingine akakuuliza, nyie Yesu mnamtaja, nyie Yesu mnamtaja ni Bwana. Wewe ni Yesu ni Bwana wako? Mzazi unaulizwa mzazi, unashindwa kujibu. Lakini mtoto kama huyo akishaulizwa kwamba Yesu ni Bwana, anasema ndio, ni Bwana wa maisha yetu, alitukomboa katika nchi ya Misri akatuleta Kanaani. Ndio maana leo tunalitukuza jina la Bwana, ndio maana leo tunasifu jina la Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana tupungiane mkono namna hii. Haleluya. Pointi nyingine nasema kwamba mtoto ana thamani kubwa katika kanisa. Mtoto ana thamani kubwa katika kanisa. Pengine hao watoto wasingekuwepo, wasingefanyiwa sherehe hii. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto wasingekuwepo, ina maana wasingefanyiwa hii sherehe kubwa namna hii. Unaona kwanza ilivyopendeza na sare zao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ana thamani kubwa katika kanisa. Ndio maana hapo wameimba, wana kwaya yao, wana walimu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Mtoto ana thamani. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza, naomba mtumishi wa Mungu nisomee kama umepata. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 11.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 11, Biblia inasema, akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kamwe.
Ndio. Amina. Haya ni maombi aliyokuwa anayoomba Hana wakati alipokuwa anatafuta mtoto. Haya ndiyo maombi alikuwa anayaomba. Utaruka utasoma hiyo hiyo Samueli mstari wa 27 mpaka 28.
Sura ya kwanza 27 mpaka 28, Biblia inasema, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana kanipa dua yangu niliyomwomba.
Sura ya kwanza.
28. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakao kuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Amina. Kwa maana Hana alipopata yule mtoto alimpeleka kanisani, akahudumu pale kanisani, na Samueli alianza kutumiwa na Mungu alipokuwa mdogo. Alipokuwa mdogo alianza kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watoto kama hawa tusiwazuie wazazi kuja kanisani. Watoto kama hawa wana thamani kubwa katika kanisa. Watoto kama hawa wana uhitaji mkubwa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jesus. Asante Yesu. Pointi nyingine anasema kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Uongo kweli? Uongo kweli? Siku zote mzazi akiwa anatafuta mtoto ndani ya miaka mingi, akikosa mtoto anakimbilia kwa mganga. Anatafuta mtoto kwa njia ya ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Akishapata huyo mtoto anamlea, baadaye mtoto akishakuwa mkubwa anakuwa tena sio maadili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anakuwa ni maadili, ana maadili ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaanza kuwa mwizi, anaanza kuwa tofauti na wazazi wake jinsi walivyomlea, kwa sababu ulimchukua mtoto kutoka katika njia za kishirikina. Lakini mtoto akilelewa katika njia ya Bwana, ukimwomba Mungu kwamba Mungu, nimekaa ndani ya kwenye ndoa yangu ndani ya miaka mingapi nisijapata mtoto, ukimwomba Mungu, Mungu anakupa zawadi ya mtoto. Wengine waliomba mmoja akapata mapacha, wengine waliomba mapacha akapata 7. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasoma watu wengi kwenye Biblia walikuwa na watoto 12. Wewe sasa hivi una watoto wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia watu walikuwa na watoto 12 na wote wanalelewa katika njia ya Bwana, wanafuata mstari ulionyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine nasema kwamba watoto hudharauliwa pale wanapoonekana hawawezi kufanya jambo kubwa. Watoto hawa wanadharauliwa ambapo wanaonekana hawawezi kufanya jambo kubwa. Watoto, bila watoto tungekusanyika mahali hapa? Kuna wageni wengine wamekuja hapa kwa ajili ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wageni wamekusanyika kwa ajili ya hao watoto. Mungu awabariki sana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma Samueli wa kwanza 17.
Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 43.
Mstari wa kwanza,
Mstari wa 43 na kuendelea.
Biblia inasema Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Ndiyo.
Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Mimi leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchini na wanyama wa nchi mzoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni ya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika paji la uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifurifuri. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanadharauliwa pale anapoonekana hawezi kufanya jambo kubwa. Daudi alidharauliwa na ndugu zake kwamba hawezi kwenda kupigana na Wafilisti. Hawezi kwenda kupigana na jeshi la Wafilisti. Katika jeshi la Wafilisti kulikuwa kuna mtu mkubwa aliyekuwa anaitwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi kwa ajili alimcha Mungu, kwa sababu alilelewa katika maadili yaliyo mema, akawa na imani ndani yake ya kwamba nikienda kupigana na hili jitu nitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na imani ndani yake na alikuwa jasiri kwa kila jambo lililoko mbele yake. Aliweza kupigana na simba wakati alipokuwa anajaribu kuwatafuna kondoo za baba yake. Aliweza kupigana na dubu wakati dubu alipokuwa ananyatia kondoo za baba yake. Sembuse huyu Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Alimfuata Goliati bila uoga, bila hofu ya aina yoyote. Akamfuata Goliati akamwambia, wewe unanijia mimi kwa panga, kwa fumo, kwa fimbo, kwa ngao, lakini mimi nakujia kwa jina lake Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimshinda Goliati.
Haleluya!
Daudi alimshinda Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimshinda Goliati. Alimshinda Goliati. Watoto tunadharauliwa sana. Tunadharauliwa. Mtoto kama huyu anaweza kalikemea pepo na likatii. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kalikemea pepo likatii kwa sababu amelelewa katika njia ya Bwana. Pointi ya mwisho anasema kwamba watoto tuwatii wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tunatakiwa tuwatii wazazi wetu, maana hawa ndio waliotulea, hawa ndio waliotuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoheshimu hawa hatuwezi kuwaheshimu hata watu wako nje. Tusipoheshimu hawa hatuwezi kuwaheshimu na watu wako mitaani tunaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa ndio wazazi wetu waliotulea mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wetu wa kiroho pia vile vile tunawashukuru kwa kutulea katika maadili yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Soma Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Efeso 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Ndiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi okay.
Asante, asante. Biblia inatueleza kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio wazazi wetu watoto. Hakuna mtoto asiyekuwa na mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi kanisa zima kila mtu ana mzazi wake hapa, si ndivyo? Mimi mwenyewe na mzazi wangu, tena nimemkumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mzazi wangu. Mungu awabariki kwa neno liloleta mahali hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi tafadhali juu yao. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutubariki katika kanisa letu, maana Mungu alisema hatutakuwa mkia bali tutakuwa kichwa. Tunamshukuru Mungu, watoto wetu wamenena vizuri sana, wamehubiri vizuri sana.